Katikati ya msitu mnene nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, safari ya kuelekea vijiji vya ndani zaidi wanamoishi watu wa msituni. Lengo ni kufikisha kampeni ya chanjo. Gari la shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF likikumbwa na zahma. 1 2 3. Msaada unatokea. Wakazi hao wanaoishi msituni kutoka kijiji cha Yandumbe wanatumia mbinu zao. Gari linaweza kupita darajani. Baada ya muda, msafara umewasili kijijini Bayanga na mafunzo ya kuhamasisha jamii kuhusu chanjo itakayotolewa kwa watoto. Uhamasishaji kuanzia mafunzo kwa wasaidizi hadi majumbani ambako wafanyakazi wa kijamii wanazungumza na familia. Ni nyumba kwa nyumba. Kisha alama ya kwamba nyumba imeelimishwa kuhusu chanjo itakayotolewa. Yaani Kilubasu kutoka UNICEF CR anasema uhamasishaji kabla ya chanjo ni muhimu.
Important d'expliquer aux familles bien avant, 3 jours avant la vaccination, par la visite des mobilisateurs dans les ménages, l'utilisation des communication dans les quartiers pour pouvoir donner des informations détaillées aussi,
Anasema ni muhimu sana kuelezea familia mapema siku 3 kabisa kabla ya chanjo kupitia wahamasishaji ambao watatembelea familia na kwa kutumia mitandao ya mawasiliano kama vile redio ili kutoa taarifa kamili, na pia kutumia wapiga mbio wa kijiji ili watembee majumbani, masokoni na kokote kwenye mikusanyiko ya watu ili watu wapate taarifa kuhusu ujio wa kampeni ya chanjo.
pouvoir utiliser les crieurs publics qui sillonnent les quartiers, les marchés, devant les publics pour donner des informations C'est vraiment important de pouvoir communiquer en amont et de poursuivre la communication pendant la vaccination pour s'assurer de la mobilisation de tous.
Ni muhimu sana, anasema, kuwasiliana kabla ya kampeni ili kila mtu ahamasike. Sasa hamasa imekamilika. Chanjo zinasafirishwa kwa boti kupitia mto Sanga hadi kijijini Yandumbe. Chanjo zinaanza kutolewa na Dr. Allen Masengwe Mwanga wa kituo cha afya cha Bayanga. Anampatia chanjo mtoto na kisha anafunguka.
Le problème, c'est que eux se déplacer vers nous, aller dans les centres de santé.
Dr. Wanga anasema kwamba kuwa tatizo ni jinsi ya wanakijiji hawakufika vituo vya afya ili watoto wao wapatiwe chanjo. Lakini pindi tunapoleta wahudumu wetu vijijini kuwaelimisha na kuwahamasisha, tunabaini kuwa kila mtu anajitokeza. Kwa hiyo kuna kuwa hakuna kusitasita miongoni mwa jamii hii ya watu wa msituni.
Parce qu'eux, ils ont leur langue spéciale.
Lugha ya mawasiliano inayotumika ni ya kwao watu hao msituni, na Dr. Wanga anasema inabidi awepo mkalimani ili muweze kuelewana vyema. Alphonse Belema ni chifu mkuu wa kijiji cha Yandumbe. Chifu huyu anafunguka, anasema kwamba ni jambo zuri sana watu wa chanjo wanapofika hapa, kwa sababu awali familia hazikuwa tayari kuwapeleka watoto wao vituo vya afya kwa ajili ya chanjo. Sasa nafurahi kuwa wamefika. Ama hakika na watoto nao sasa wana sababu ya kufurahi.